Karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina. Leo nakwenda kufanya video nyingine ya chapati. Na katika video hii nitakuonyesheni jinsi ya kutengeneza chapati kwa njia rahisi. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho. Nafikiri kuna kitu kigeni utapata kutokana na video hii. Na kama mnavyoona mahitaji yetu, nina unga wa ngano kilo moja. Kilo moja ni sana vikombe vinne. Natumia kikombe hiki hapa. Kikombe hiki kimelingana na kikombe hiki hapa. Kikombe cha chai cha kawaida. Kwa hiyo hiki ni kikombe nachotumia kupimia. Wengi mmekuwa mkiniuliza ni kikombe gani, kinalinganaje? Ni hiki hapa, ni sawa na kikombe cha chai. Kama hauna kikombe kama hiki, basi tumia kikombe cha kawaida kama hiki hapa au chochote cha chai. Kwa hiyo unga wangu ni kilo moja ama vikombe vinne vya unga. Nakwenda kuweka katika chombo changu cha kukandia. Nina unga sukari kijiko kimoja cha chakula na chumvi kijiko kidogo cha chai. Kwa hiyo nakwenda kukanda unga wangu mpaka utakapokuwa laini kabisa, alafu tutarudi kuendelea na jinsi ya kusukuma na kukata chapati kama kawaida. Lakini kwenye kukata na kusukuma na jinsi ya kuviringisha, kuweka mafuta, katika video hii nitakuonyesha njia rahisi ambayo itakupunguzia kazi ngumu na pia itakurahisishia kazi yako na kuwa na muda mfupi kwenye kutengeneza chapati zako. Maji ninayotumia ni maji ya kawaida ya baridi, ya room temperature, maji ya kawaida kabisa, sio baridi na sio ya moto. Kama hauna mashine ya kukandia, usihofu, tumia mkono kukanda kama kawaida, ila kanda unga wako kwa muda mrefu kidogo, kama dakika 10, unga wako utalainika vizuri, utakuwa tayari kwa chapati. Utakavyokanda unga wako kwa muda mrefu ndio utakapokuwa laini vizuri. Karibuni tena, tumerudi na unga tayari nimeshakanda na niliuacha kama dakika 5 hadi 7 ili unga ulainike. Unatakiwa unga wako ukishaukanda uache kidogo kama dakika 10 au dakika 7 ukiwa umeshakanda, alafu unga wako utalainika vizuri. Kwa hiyo hapa ndo tunaanza kusukuma chapati zetu na kuviringisha, lakini nataka nionyeshe jinsi ya kusukuma na kuviringisha kwa njia rahisi ambayo itakurahisishia na utafanya kwa muda mfupi sana. Kama mnavyoona unga wangu uko tayari laini vizuri, unasukumika kwa urahisi kwa sababu nimeuacha. Ukitaka unga wako ukisukuma una move na sio unaenda na kurudi kama Big G, ndio maana unatakiwa unga wako uache kidogo baada ya kuukanda na ili upumzike kidogo, alafu ndio utakuja kusukuma, utakuwa umelainika vizuri. Kama mnavyoona nimeshasukuma unga wangu. Nimesukuma upana, unaweza ukasukuma kwa round ikawa ya duara, vyovyote utakavyopenda wewe, lakini jitahidi kusukuma iwe nyembamba ya wastani. Alafu nitakwenda kupaka mafuta.
Huo ukiwa unasokota unavuta kidogo kama mnavyoona. Na kama unavyoona hapo, unga wangu tayari nimeshauviringisha na nimeweka mafuta ndo nikauvuta na kuviringisha. Kwa hiyo hapa nakwenda kuanza kukata chapati zangu za size ya kutosha chapati moja moja. Na kama hivi mnavyoona ndio nimeshakata chapati zangu kutokana na size ninayopenda mwenyewe. Kama utapenda chapati zako ziwe kubwa, basi utakata kubwa kubwa. Na ukishamaliza kukata utakuwa unazifanya hivi. Kwa layers zile ulizokuwa umezizungusha zinakuwepo ndani ya chapati yako. Na ukiona chapati yako, ukiona unga unafumuka, hii utakuwa unaivuta na kuiweka kwa juu kama itakuwa inafumuka. Ukishaikunjia hapo, basi ni tayari. Ukifanya hivyo unarahisisha kuliko kusukuma chapati moja moja na kuanza kusokota mafuta kwa kila chapati. Hapo unarahisisha, unakuwa umetumia muda mfupi na chapati zako zinakuwa na layers kama zingine. Na hapa nimeshaweka frying yangu jikoni na sasa tunaenda kuanza kupika chapati zetu. Nimeshazisukuma kama ulivyoona. Kwa hiyo tunaanza kupika chapati, na hapa nitakuonyesha pia namna ya kupika chapati zaidi ya moja kwenye frying pan moja kwa wakati mmoja. Video hii ya leo nimelenga sana kuonyesha njia za kurahisisha kazi wakati wa kupika chapati. Kwa hiyo chapati yangu hapa nakwenda kuiacha jikoni mpaka ikianza kutaka kuiva, utaona rangi yake inabadilika. Nitaanza kuonyesha jinsi ya kuongeza nyingine na nyingine mpaka pale utakapoona zinatosha. Unaweza ukapika chapati 6, 3, 2 kwa wakati mmoja kwenye frying pan yako, inategemeana na utaalamu wako na uwezo wako wakati wa kupika chapati. Hapo chapati yangu tayari, naenda kuigeuza kuweka nyingine. Kama nilivyosema, nitakuonyesha jinsi ya kupika chapati zaidi ya moja kwa wakati mmoja kwenye frying pan yako na chapati zako bado zikawa nzuri. Na hapa ninakwenda kuanza kwa kuweka mafuta sasa kwenye chapati zetu. Umeona chapati ziko tatu kwa wakati mmoja jikoni.
Ya hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo, na kama mnavyoona chapati ziko tayari kwa muda mfupi kutokana na tricks na tips nilizoonyesha kwenye kupika chapati katika video hii. Itakusaidia wewe kurahisisha upikaji wako wa chapati. Utapika kwa muda mfupi sana, unaweka chapati nyingi kwenye frampeni, lile joto linasaidia chapati kuiva vizuri na zinakuwa laini. Kama unavyoona chapati ziko laini kabisa. Na kama ulivyoona wakati na ziroll chapati mwanzoni, bado chapati zinachambuka kama unavyoona zimechambuka kutokana na nilivyozisukuma. Nimesukuma kwa kufanya pamoja ili kuokoa muda, lakini chapati bado zimeingia layers kama unavyoona layers kwenye chapati yangu. Kwa hiyo itakusaidia wewe kurahisisha usukumaji wako wa chapati na kuokoa muda. Maana wengi wanalalamika chapati inachukua muda sana. It's not like that. Chapati unaweza ukapika kwa njia tofauti tofauti wewe mwenyewe, ukawa mbunifu, ukarahisisha maisha. Kwa hiyo kufikia hapa tumefika mwisho wa video yetu, na chapati zetu ziko tayari, zinapendeza. Niendelee kuwashukuru wote mnaoendelea kunisupport, mnaoendelea kutazama video zangu, na kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, uturn on notification ili nitakapoposti video nyingine yoyote uwe wa kwanza kupata, na usisahau kulike, kushare na pia comment. Nimekuwa nikijitahidi kujibu comment zenu na nashukuru kwa support mnaonipa, mawazo, idea na maswali. Nashukuru sana. Tuendelee kuwa pamoja, tutegemee video.